Television, the City Station.
Kuna mali ambazo kiuhalisia baada ya kuwa zimetaifishwa zilimilikishwa kwa manispaa, by then ilikuwa ni mji wa Tanga, Tanga Town Council, kabla haujawa jiji. Zaidi ya viwanja 15 vilikuwa vimemilikishwa baada ya kutaifishwa, na status yake mpaka sasa, kwa sababu kabla sijaamua niseme kitu gani, nilitaka kujiridhisha na status yake. Status yake mpaka sasa umiliki unaonekana huko kwa Tanga Municipal Council. Viwanja vyote isipokuwa kimoja kinaonekana ni cha Tanga Development Corporation Limited na vingine vyote ni vya Tanga Town Council, kwa maana ya kwamba vilimilikiwa na jiji la Tanga. Lakini viwanja hivi haviko chini ya manispaa ya Tanga, I mean jiji la Tanga, vina watu ambao wanavihodhi. Sasa natoa agizo kwa mkurugenzi wa jiji la Tanga apitie kiwanja kimoja baada ya kingine na awasamuni waliopo walete nyaraka zao za umiliki kama ni mali yao, kwa sababu kwa mujibu wa rekodi na kumbukumbu tulizonazo bado ni mali ya Tanga Town Council, na hivi viko katikati ya jiji, ambapo nimesema waende mtaa kwa mtaa, watambue, wapate nyaraka za hao waliopo sasa, umiliki wao kama ni wahalali, na kama ni halali walipataje, na kama walipata kwa nini mpaka leo bado inasomeka ni jiji la Tanga. Kwa lazima hizi mali lazima zote zirudi mikononi mwa serikali, na hili ni agizo kwa halmashauri zingine zozote katika maeneo ambayo yalikuwa yametaifishwa, ifanyike kwa nchi nzima, ili tuweze kubaini wale wanaohodhi maeneo ya umma bila kuwa na umiliki halali. Lakini lingine ni eneo ambalo ni eneo la wanaita Bathing Club Raskazoni, ambalo limekuwa likimuingizia mtu mmoja mapato kwa muda mrefu. Halmashauri ya jiji la Tanga wamegundua ni mali ya kwao na hati inasomeka ni ya Tanga nini wanaita jiji la Tanga, lakini mtu huyu amekuwa akifaidika na kukodisha, wakati mwingine watu wanalipa viingilio na kukusanya pesa nyingi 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 sana. Sasa niliagiza nalo lifanyiwe kazi, nimpongeze mkurugenzi kwa muda wa siku 2, jana na leo, ile mali imerejea katika jiji la Tanga. Hongera sana mkurugenzi.
Sisi pamoja na mambo mengine kama jiji tunataka jiji lipendeze. Tunayo majengo ya National Housing mabovu mengi, hayapigwi rangi, yanachafua mji, lakini vile vile hayakaliwi mengine hata na watu. Sana sana yanafuga nyoka. Tunaomba National Housing kama hawawezi maeneo mengine ambayo hawezi kuyafanyia utaratibu, watupatie sisi halmashauri, tuna uwezo wa kuyakarabati na kuweza kutoa huduma. Watupatie tu sisi, tutaweza kuyafanyia utaratibu yakarabatiwa na yakatoa huduma kuliko kuwa tatizo kwenye eneo la jiji la Tanga, kwa sababu Tanga ni jiji kongwe ambalo majengo mengi yalijengwa enzi ya Mjerumani. Sasa majengo ambayo yamejengwa kabla ya uhuru mpaka sasa hivi yamekaa yanalindwa, unakuta yanakuwa na wapangaji, mwisho wapangaji wanakimbia kwa sababu ya kuona kwamba hali ya yale majengo imekuwa mbaya, hayapaliliwi mazingira yake, yameachwa. Tulikuwa tunaomba maeneo kama haya yafanyiwe kazi.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.